Mchekini huyu mchumba. Sasa kutangulia kuliona jua na utawala wangu mimi wa kibwambwalu vinahusiana nini hivyo? Nijibu, kutangulia kuliona jua kunahusiana vipi na swali nililokuuliza Aisha? Narudia tena mara ya mwisho, hikma ni kitu cha bure. Natangulia kuliona jua mie. Kunyangisi. Sasa mimi nakwambiaje? Utatangulia pia kuiona Sodoma na Gomora. Hebu pokea hiyo.
Mbona kama nimepiga kofi moto?
Da. Mimi ni mwenyeji kwenye ardhi hii ya Mwanamboka. Nimeishi miaka mingi nikisebenza huku na kule, lakini sijapata kuona jitu bwambwalu kama wewe. Who are you brother? Lile jina la kikulanyokwe uloniita mwanzo kwamba miapa Aisha, pia vile vile ukaniita mie mchumba, yale majina yanipendeza kweli kweli. Naomba uniite tena. Huyu ni utani tu mjomba. Wewe na Aisha wapi na wapi? Ushawahi kuona wapi Aisha na mindevu mingi kama hivi? Huwezi kuwa Aisha mjomba. Mimi nataka kujua anko. Samahani, kumradhi. Nataka kujua wewe ni nani? Yuajichekesha, mie sicheki. Nakwambia lile jina la Aisha pamoja na mchumba uloniita mwanzo nalitaka. Sasa chifu, kiongozi, mkulu, afsa, lile jina mimi ulimi hauna mfupa, liliteleza tu. Wewe huwezi kuwa Aisha, unalitaka la nini? Achana nalo. Ni mistake to happening, but wewe sio Aisha mjomba. Ubishi ubishi mwingi wantia hasira, na mie nkipata hasira naweza nikakupiga kibwato nkalipasua bungubungu hilo kichwani, nikakupasua hilo liboga, nikuache kichwa wazi kidonge hiki. Sa usinitolee macho na yahitaji yale majina ya kikulanyokwe uloniita. Umeniita mie mchumba na Aisha. Rudia tena kwa kuchekacheka vile vile. Ko mame bungubungu mi. Leo nimekalia kibao cha gundi. Mjomba, nilisema hivi, wewe Aisha tu kwangu, we hapo mchumba tu. Wala hayo majina waona yanavyompendeza, yamenipendeza kweli kweli, na ndo majina nilikuwa nataka uniite tena. Umesema mie Aisha pia vile vile ni nani? We Aisha au vile vile. Ui, askari, nipeni maji ya kunywa.
Naam chifu.
Nimesema we Aisha vile vile we ni mchumba tu. Sasa weye binti mdogo, weye binti tu kwangu, wajiamini nini kunitamie majina ya kikulanyokwe kama hayo?
Sio binti huyo.
Nijibu wala usinitolee mimacho mie kama sungura tope. Ui, ui. Sungura tope. Mi sungura tope. Askari, mleteni bwana huyu maji ya kunywa. Wachokonorwa, eh? Nani kakwambia mie nataka maji ya kunywa? Mie sitaki maji ya kunywa wala sihitaji chochote kutoka kwako. Nataka kukuuliza, kwa nini unajiamini sana na kuamini kwamba katika hii ardhi ya Mwanamboka hakuna mtu anayeweza kukuangusha? Ni fikira za Kihadija hizo. Ni fikira za Kihadija tu mkuu. Kumbe kwenye ardhi ya Mwanamboka kuna mabwambwalu kupitiliza yamejificha. Mjomba, kumradhi, naomba unitajie unahitaji nini katika kasri yangu? Yaniuliza mie tena nataka nini? Weye ndo ulomtuma askari wako kuja kunikamata, kunifikisha hapa kwenye kasri yako, ndo nimekuja na kusikiliza. Yataka nini kwangu wewe? Kakosea. Kakosea, mimi sijamtuma kulete hapa. Amefanya makosa makubwa. We Bojo, mimi sijakutuma mlete huyu bwana.
Chifu.
Kwa nini umemleta mtu mwenye hekima namna hii?
Huyo ndo bwanyenye aliyekutusi chifu.
Hapana, sio huyu bwana.
Ndiyo huyo.
Hajakosea, ndo mie. Mie ndo nilosema kwamba wewe ni chifu kinyesi na hii kasri imenajisiwa. Ka. Kumbe wewe ndo uliongea hivyo. Kweli leo ndo nimeamini ulimi hauna mfupa. Uliteleza tu mkulu. Wewe huwezi kuongea takataka namna hiyo. Utakuwa uliteleza tu. Mimi nimesamehe kwa kweli, nimesamehe Na sina kinyongo na wewe, naomba tu nipishe kwenye kasiri yangu. Naondokaje kikula nyokwe namna hiyo? Nimekuja unitie adabu, nipe adhabu ndo niondoke. Adhabu tena? Mimi sina cha kukufanya mkulu, wewe sio mtu wa kawaida, siwezi kukupa adhabu, naomba tu uondoke kwenye kasiri yangu. Na mie siwezi kuondoka hapa bila kupewa adhabu, siwezi kwa kweli, lazima unitie adabu leo hapa. Wewe si umeniita mie mchumba Aisha, washindwaje? Mwenzako muda mwingine matumizi ya nafsi yananichanganya. Mimi ndo Aisha, mimi mchumba tu kwako mjomba. Pale nilikosea kuweka nafsi, niliweka nafsi ya pili umoja. Namaanisha nafsi ya kwanza, mimi ni Aisha tu, Mariam Kiuno kwako. Hapana, haitoshi. Bungu bungu ntie kofi niondoke. Nikupige kofi tena wakati muda ule nilikuchapa kofi moja. Moto umewaka hadi kwenye kishundu. Ui. Asa mjomba, wewe una moto gani wa ajabu? Nimekutia kofi, nimeona moto unapulika toka visiginoni hadi kwenye utosi. Weli alia cheka cheka kama bwabwa pilau usiokuwa na akili timamu. Nakwambia ntie kofi niondoke, wajichelewesha mwenyewe. Kwa hiyo nikikupiga kofi moja tu unaondoka mkubwa, si ndio? Bila shaka hilo hilo tu moja mila ntosha. Kaka, moto unawaka kwenye kishundu, napasuka. Kula nyokwe, natangulia kuliona jua mie.
Nilikuwa nasubiri mjukuu wangu aondoke ili nikuseme vizuri Kwicho. Sasa hivi mwanangu Kwicho umekuwa togwa harage ambalo sijapata kuliona. Kwa nini unashindwa kuwa jasiri? Wahenga wasema kufakamia mambo yasokuhusu waja kulambishwa dole. Sasa ya nini kufakamia midole isonihusu? Vita hii mie hainihusu, haina faida na mie hata kidogo. Labda tuseme kuikomboa ardhi ya Mwanamboka. Siye daraja letu la chini, hatuna kitu. Vito vya thamani vipo katika kasiri ya Hamdala Kiuno na si vyetu. Faida yetu ilikuwa ni moja tu, kumwozesha binti yetu katika kasiri hile ya kifarume, lakini mpango umevurugika. Sasa ya nini kwenda kuvurugana na watu bila faida yoyote? Unaonyesha udhaifu, unaonyesha udhaifu Athmani Kwicho. Baba yako hakuwa hivyo, alikuwa katili, alikuwa anapambana hadi katika mambo ya somo husu. Sasa kwa nini wewe unajificha ficha? Onyesha kwamba wewe una nguvu na unaweza kutuliza watu na kijiji hiki cha Mwanamboka kikawa katika hali ya utulivu. Nianzie wapi? Navutwa Kwicho, navutwa. We ni nani unayenivuta? Niache! Kanga rubeta na umali, ni nani alijua chimbo hili? Yuanito Fyola, nishapata pa kuanzia. Wache weusi eh?
Hey.
Wache weusi eh?
Hey.
Wache weusi eh?
Hey.
Mbona mwitikii kwa bashasha kama wanavyokuwa wanaamsha amsha watu wengine? Mjomba Nchumali akirudi hapa bila ushindi, jina la Aisha Kibinu linamhusu.
Acha matusi wewe.
Nondo baba yako. Kwa shepu gani?
Kwa yule.
Mtu kabinuka kama shoka za mwendo kasi. Mami, huyu kijana ameharibika, ashogwe pilipili. Webi mlole, hivi huyu kijana ulimzaa kipindi cha ukame?
Umejuaje Bi Kachala?
Kwa kweli nimeona tu atengenezewe juisi ya bamia.
Juisi ya bamia kwa namna gani?
Kwa nini juisi ya bamia? Itamfanya awe na maneno laini na sio maneno ya kuwakera watu. Acha uongo Bikachala. Juisi ya bamia si trend mwezi uliopita? Haina kazi hiyo. Usimtake mwanangu afakamie majuisi ambayo hayana kazi mwilini mwake. Labda angekuwa wa kike. Juisi ya bamia labda akampe ngunga, sio mimi. Mjomba Nchumali ameishinda vita mapema hivi, anarudi.
Shujaa.
Hii kumbe bungubungu.
Mbona anawaka moto?
Kwisha yake habari.
Anawaka moto kwenye viganja.
Sio kwenye viganja tu. Moto unawaka hadi kwenye kishundu huko.